Bwana, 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 unaweza milele. Tuimbe sote Bwana, Bwana, Bwana wa ukombozi, Bwana Yesu. Oh, hey.
Unaweza.
Bwana, Bwana wa uponyaji, Bwana unaweza. Hey, Bwana ye. Usichoke moyoni, mwambie Bwana unaweza. Bwana una ukombozi. Imba tena Bwana, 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 Bwana. Hey, Bwana, Bwana. Bwana, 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 Bwana. Hey. Bwana Yesu mwenye nguvu nyingi Bwana. Oh Bwana. Bwana Yesu Bwana.
Unaweza.
Oh. Unaweza milele. Unaweza milele. Unaweza milele. Unaweza Bwana. Unaweza milele. Unaweza Bwana Yesu.
Unaweza.
Hey. Bwana wa ufufuo unaweza Bwana.
Unaweza.
Hey. Bwana mwenye kuponya magonjwa unaweza.
Unaweza.
Hey. Bwana unayesamehe dhambi unaweza.
Unaweza.
Oh. Bwana unayeosha dhambi unaweza.
Unaweza.
Hey. Bwana unayetakasa watu Bwana unaweza. Unaweza. Unaweza milele. Unaweza milele. Unaweza milele. Unaweza milele. Milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho. Tunapokuja hapa tuje tukiwa tayari, tukijua ya kwamba mtumishi wa Mungu tayari amepewa neno la kutufaa, neno la kutuongoza, neno la kutubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Linataka mwenye kusikiliza. Tukija hapa kama Mungu alivyosema, kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kila anisikilizaye. Sasa tunakuja tukiwa na njaa ya kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza. Maana Mungu ana neno tayari ameliweka, ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate uzima, ili tupate amani, ili tupate mema, tupewe neno kusikiliza. Alafu tuchukue yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi anaenda kunena ndani ya mtumishi wake. Ni kwa ajili yetu sisi, na tufurahi kwa sababu hatukutoka kule nyumbani kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, bali Mungu wa mwanzilishi yeye ndiye alitutoa kule majumbani akiwa na kusudi la kwamba neno lake liko tayari kule kanisani. Endeni mkasikilize, na kila asikilizaye Mungu anampa kutulia, anamuondolea kule kuogopa mabaya, anampa kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho. Kila aliyekuja nawe na ile njaa ya kujua nikitoka hapa nitatoka si vile nilivyokuja, bali nitatoka kiumbe kipya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aweze kunena na sisi. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao umeweka tayari Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana, kusudi la kutuokoa, kusudi la kutuponya na kutubariki. Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru Baba kwa ujumbe huo, maana ni kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya faida zetu Bwana, tukaweze kufaika. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo. Mungu anakuja pale pale. Mungu atatembelea kila mmoja. Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale Mungu wa mama mwanzilishi amekujalia nayo jioni ya leo. Karibu sana. Karibu sana. Amen.
Tunamshukuru Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutuleta tena jioni ya leo. Amen. Tulinda, ametuokoa na kila silofaa, tuleta pamoja. Siachi kusema ni kukumbushana. Rehema zake zimetulinda tangu Jumapili, tangu Jumatano iliyopita. Tumetiwa nguvu, tumelindwa, tumeepushwa na kila kizuizi, tumeletwa pamoja. Haleluya. Tukija hivi si kawaida, Mungu anakusudi. Anajua mawazo yangu, anajua yako, anajua ya yule. Naye huwa kila la kumfaa mwanadamu analo yeye Mungu. Amen. Sisi hatujui mawazo yako, wewe hujui yangu, wewe hujui mapito yangu, mimi sijui mapito yako, lakini Mungu anajua. Na kwa sababu tumekuja mbele zake na lengo ni kutimiza neno lake lifanye kazi maishani mwetu, ndio weza kuona mhubiri ananena hata ni kama ambaye alikuona, ni kama ambaye aliambiwa na mtu. Haleluya. Ni Roho wa Mungu anatupenda, anatuchunga kule mbali tuliko, tuje karibu na yeye. Sasa ukijaliwa kupokea na kusema ndio, na kusema ndio kule moyoni, na kusema ndio kule moyoni, usiwe na swali ya maneno yamepelekwa na nani, yamefundishwa nani alipeleka. Ujaliwe kule moyoni kuamini ni Mungu ndiye anazungumza na amenitakia mema. Haleluya. Ujaliwe kupokea, utaona Mungu anadhihirika maishani mwako, anadhihirika maishani mwako, maana hakutuitia kupotea, alituitia amani na furaha na ukamilifu wa tumaini la kumuona yeye maishani duniani na mwisho wa yote. Haleluya. Ndio maana ametuchunga, ametuleta. Kwa hivyo karibu wewe uliye hapa na uliye mbali ambaye umetega sikio kusikiliza jioni ya leo, Mungu wa Baba Missionary akubariki sana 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 popote pale ulipo. Haleluya. Hivyo ndio tunasonga mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele. Yaweza kuwa ujioni mabadiliko, ujioni kama unatembea, lakini tunatembea rohoni. Kadri unavyojaliwa kupokea moyoni mwako, kupokea na kusema ndio, na kusema ndio, Mungu niokoe, Mungu nisamee, Mungu niponye, niokoe. Hivyo unatembea hivi, utaona kesho yale mema umeyatamani umeyafikia, yale hujayafikia utaona umeyafikia, Ile amani hujaifikia utaona umeifikia. Ile furaha hujaifikia utaona umeifikia. Maana moyoni unajaliwa kupokea na kupokea na kupokea na kupokea. Haleluya. Jaliwa tu kupokea kule moyoni. Nilishuhudia hapa mwezi juzi habari ya mama mmoja alileta habari, mwanangu alienda kibaruani kutafuta kazi na akawa ameitwa kwa interview, kwa mahojiano ya kazi. Haya, Muhindi akaita vijana akawahoji, na yeye akawa na garantii kwamba atapata kazi hiyo kwa sababu yeye amefanya college grade 1, na wengine wale wote ambao wako kwa mahojiano wako chini yake. Akawa anahakika kabisa kwamba kazi hii nitaipata, maana katika hawa ambao tuko kundi la mahojiano wote wako chini yangu, grade 2, mimi ni grade 1, na masomo ni mamoja. Lakini bahati baada ya interview haikuwa vile, Muhindi akachagua wa grade 2. Haleluya. Lakini akajua huyu kijana amefadhaika, maana katika hawa wote yeye ndiye wa grade 1. Akajua nikimwacha hivyo huyu atafadhaika sana. Akamwita, njoo hapa, ninajua hapo moyoni una dukuduku, una maswali, ni kwa nini sikuchaguliwa, lakini mimi nina nyota yangu hapa akilini mwangu. Huwa nikimwangalia mtu ninajua huyu anafaa, atafanya kazi vizuri au ataharibu kazi. Na nyota yangu haikuniambia wewe unaweza, kwa sababu huna Mungu. Mimi ni Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Akaambia hapana. Hakumwambia hivyo, lakini kule moyoni sina Mungu kivipi? Ni Muhindi huyo. Kamwambia mwanadamu ana miungu mitano, mpaka uwe nayo ndio duniani uone baraka za hapa duniani. Mungu wa kwanza ni Mungu yule muumba wa nchi na vyote vilivyomo, wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Allah yule Mungu mkuu uwe naye. Wa pili ni babako na watatu ni mamako. Wa nne baba mkwe au mama mkwe. Hao wote ni Mungu mmoja. Na watano mkeo au mumeo. Umeshika miungu yote lakini mke umuoni kitu, hufaulu katika maisha yako. Miungu mitano hiyo. Yeye hajaoa. Lakini akajua mimi Mungu ambaye sina ni mama, ni mzazi. Haleluya. Sasa mimi nikashuhudia Jumatano mwezi huo wa juzi, na Alhamisi pia nikarudia, na Jumapili. Kumbe Jumapili niliposhuhudia tena, hata sikutaja yeye alisimama yeye. Sikuona mimi kwamba alisimama. Kile kidini ukitajwa dhambi yako unasimama. Hata vijana wenzako akamwambia unasimama kwani umetajwa na nani wewe? Haleluya. Unasimama, aliyekutaja ni nani? Hata wasimama. Aish. Lakini ikawa ni kule amekubali moyoni. Amekubali kweli ni mkosa na ametengeneza unyenyekevu huo. Vijana wenzake wakamdharau, lakini ishara ya kuonyesha moyoni amekubali. Basi nashuhudiwa na mama wiki iliyopita, nasema alisimama, hukumuona? Waambia sikumuona. Basi kwa kunyenyekea huko leo ameandikwa kazi kwa kampuni kubwa huko Mombasa. Hai. Amen. Lakini wewe mhubiri akihubiri akifika kwa maisha yako wasikie umeachana naye kule moyoni, basi hujapokea bado. Juzi yeye mwenyewe akaja kunishuhudia pale, akaniambia ni kweli nilisimama mimi. Sema sikukuona mimi.
Nimeandikwa kazi, leo niko kazini. Haleluya! Kwa hivyo jioni ya leo Mungu yuko anaenda kuzungumza nasi. Maana kinasema asikilizaye atakuwa salama, si asikilizwaye. Asikilizaye ndiye atakuwa salama, si asikilizwaye atakuwa salama. Ndio mimi hufika mahali na njia ya kusikiliza, na mimi nami niwe salama. Karama ziko mbalimbali, vipawa mbalimbali. Alituma wengine mitume, wainjilisti, makuhani, maonyo, mafundisho, mwili wa Kristo ukamilike. Je, mko tayari kusikiliza? Ni jioni ya baraka. Tega masikio, moyo wako ufungue. Hutatoka hapa kitupu, utatoka hapa umebarikiwa ndani yako, kama kijana yule alivyobarikiwa. Leo anafurahi yuko kazini, maana alijaliwa kupokea. Wakati wenzake wanamdharau, kwani umetajwa na pasta, pasta hakutaja mtu, nasimama nini? Kumbe ni unyenyekevu, ameitikia moyoni. Asante sana. Wewe kama mko tayari, karibuni sana. Karibu sana pasta. Pasta hubiri. Hao wote.
Ninawasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema wa missionary ambaye ametuwezesha kuwa pamoja jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Mungu alikupenda, ndio maana akakuleta katika mji huu wa missionary, mtu wa Mungu. Mungu alitupenda sana, alituwazia mema, alitutakia mema, hata leo anatutakia mema, hata sahi anatutakia mema, maana ni Mungu wa mema. Amen. Mungu wetu ni wa mema, ndio maana ametukusanya jioni ya leo. Mimi kama mimi binafsi niwashuhudie machache yale ambayo Mungu wa missionary aliyotenda maishani mwangu. Amen. Mimi si mhubiri, mhubiri ni mtu wa Mungu. Mimi nikisimama na kushuhudia tu, kwa sababu aliyesimamishwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu jioni ya leo kwa sababu ana mipango mema juu yangu, juu yako kila wakati. Mungu yeye ndiye upanga mipango yote kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu aliniita kwa sababu alinipenda nikiwa na magonjwa mengi, nikiwa na shida nyingi, nikiwa na masumbufu mengi, lakini Mungu wa mtumishi wa Mungu missionary akanijalia kumsikiliza mtumishi wake. Mungu akaniponya, nikawa mzima, nikawa na afya kama hivi unavyoniona kwa jina la Yesu. Amen. Rehema za Mungu ni rehema za Mungu, ni rehema za Mungu. Mimi sikuja mji huu vile nilivyo. Kwanza wokovu, mimi kilichonifanya nikamjua Mungu huyu wa missionary ni mama aliyeugua miaka 4 anateswa na ugonjwa wa mwamimba. Tulikuwa ni watu tuko kanisani, kanisa la Pefa. Mama alihangaika, akamkimbilia mhubiri, mhubiri akamgeuka, maana hana elimu ya shida hizo. Lakini atukuzwe Mungu aliyemsimamisha missionary, mtu wa Mungu aliyemfunulia shida zote zilizo katika mili ya wanadamu. Nikamleta mama, akaombewa, akapona mwamimba ule kwa jina la Yesu. Mungu wa missionary tukamwona maishani mwetu. Kwa hivyo hivyo ndivyo mimi nilivyojua Mungu huyu wa missionary. Kama sikuugua kwa ile mama, hata siku nilipomleta, maana mimi ndio nilimleta mama, mtumishi wa Mungu mchungaji ndiye aliyetupokea. Tulivyoingia, basi yeye akaingia kanisani akamketisha mama, alafu akazunguka, nikamwona anakuja mahali pale nilipokuwa nimekaribishwa, akamwambia mhubiri mmoja alikuwa akiitwa Charity, sahihi ni marehemu. Amen. Akamwambia, enda uzungumze na msichana mmoja yuko pale na ni wa kwenu.
Basi yule mama akaja akanisalimia vizuri, akaniambia karibu, umetoka wapi? Nikamwelezea nimetoka Mombasa, nimemleta mama hana uzima, ndio maana nimekuja. Ndio akaniambia na wewe mwenyewe mzima? Nikamwambia mimi sina neno. Wewe hutaki kuombewa? Nikamwambia mimi niko sawa. Lakini upendo nilioona mahali hapa ulinishangaza, hata paka leo wanishangaza. Yule mama akaniambia nakuomba mami unifuate twende mahala. Basi nikamfuata, tukaingia mahala tukajificha. Yule mama akaanza kunishuhudia. Akanishuhudia, akaniambia Mungu huyu ninayetaka umjue ni Mungu wa wote. Si kwa sababu nataka kukutoa kwa dini yako, kwa kanisa lako. Nataka uende na picha ya mahali hapa ambapo umekuja. Basi akanishuhudia, akaniambia kanisa hili ulilokuja linahubiri habari ya dhambi. Kuna dhambi ya kawaida na kuna dhambi ya laana. Nilijikuta mimi mwenyewe nimepewa kupenda, nikamuuliza dhambi ya kawaida na ya laana, nionyeshe ya laana. Amen. Basi akaanza kunishuhudia, akaanza kunishuhudia. Yule mama akaanza kunishuhudia. Nikaona naonyeshwa mambo, napewa picha ya maisha yangu. Akaniambia, je, katika ushuhuda wangu umepata kuelewa lolote? Nikamwambia nimeelewa sana. Nikamwambia kama kuna laana, mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya hivi. Nilimhesabia yule mama mpaka akaniambia yatosha, maana wewe ni mgeni. Amen. Nikajaliwa kupenda, maana ni maneno sijayasikia. Mungu akanisaidia nikapenda, nikamwelezea, akaniambia yanatosha mama. Sasa simama nikuombee. Na moyoni mwako umefanya uamuzi. Nikamwambia nimeufanya tayari, hata nikitoka hapa mimi kanisa langu ni hili, nitaendelea na nitaishi hapa mpaka kufa kwangu. Na niko hapa mpaka leo vile nilivyosema mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, Mungu wa missionary ni mkuu. Kazi zake hazijabadilika na wema wake haujabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nawaomba tusome Biblia zetu kitabu cha Mithali ili nijaribu kwenda mbio kidogo kwa ajili ya masaa. Mithali 10 kifungu cha 24.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Mungu wetu ni Mungu wa mema. Lakini utakuta vile Mungu anavyotutakia mema, utakuta mwanadamu amejaa uoga. Amejaa uoga ambao unamzuia kutenda ile haki, unamzuia kufuata ile haki, unamzuia kukaa kwa ile haki kwa ajili ya uoga. Utaona mtu anaogopa watu, nitaambiwaje? Watu watasemaje? Nikifanya hivyo nikionekana nitaambiwaje? Ile haki ameiacha, na haki ni ya Mungu. Sasa badala ya mwanadamu kuogopa Mungu, utaona kila wakati mwanadamu anaishi akiogopa watu watasemaje, nitaambiwaje. Ile haki ya Mungu anaiacha, maana mule moyoni hana kule kuogopa Mungu. Ungekuwa na kuogopa Mungu, au mwanadamu akijaliwa kuogopa Mungu, utaona kila wakati anajihadhari na dhambi na ubaya na mwenendo mbaya, matendo yasiyofaa, kwa sababu ndani mwake ana neno kuogopa Mungu. Lakini unakuta mwanadamu anaogopa watu, anaogopa mwanadamu mwenzake, akimuona hivi, akimsikia nimenena hivi au nimefanya hili, utaona mtu hata anateseka, dhambi anaijua, anaielewa. Mtumishi wa Mungu anahubiri kila wakati na anakumbushwa dhambi yake. Lakini sasa hatafikia ile haki ya kusema naenda nikatengeneze hili neno. Anaogopa, anasema sasa hata hivi nilivyofanya, nikienda nikinena nitaambiwa vipi? Ana uoga wa kuogopa watu badala ya kumwogopa Mungu aliyemwonyesha hii dhambi ili amhesabie haki. Amen. Sasa unakuta mtu anaogopa mwanadamu, anaogopa watu. Hata wengine hapa kuna kazi za Mungu nyingi Mungu ametenda maishani mwao, lakini kwa ajili ya uoga, hata akiambiwa ashuhudie hawezi, ni muoga. Anaambiwa anasema Basi kanisa lote hili watu wananiangalia, watu wananisikiza. Husikizi wewe, watu wanasikiza zile kazi za Mungu wa missionary alizotenda maishani mwako. Amen. Kwa hivyo usikilizi wewe, lakini kwa sababu umuoga, huna kumwogopa Mungu, kumheshimu Mungu, wapewa kuogopa wenzako, washirika wenzako, waamini wenzako, wapewa kuwaogopa, ndio maana unakaa mbali na ile haki. Lakini Mungu anasema ungekuwa mwenye haki, ungejaliwa kuwa mwenye haki au kutenda haki, kutimiza haki, ungepata matakwa yako. Amen. Ndio lengo la Mungu. Ungemwona mwenye haki anapewa matakwa yake, lakini kwa kule kuogopa hutimizi haki, hutendi haki, unakaa mbali na ile haki. Tunasoma ndugu mmoja ambaye ni Yusufu. Yusufu alimwogopa Mungu, hakuogopa yule mke wa mfalme, hakutishika na yule mke wa mfalme. Yeye alimsihi afanye dhambi, lakini Yusufu akawa moyoni mwake ana msingi na maisha yake, ana msingi na nafsi yake. Yeye anataka hii nafsi yake itende haki, mwogope Mungu, ili baadaye aende aishi na Mungu. Yusufu yule katika kubembelezwa kule kote, yeye hakushawishika. Yeye alisema siwezi kutenda dhambi hii kubwa nimkosee Mungu. Amen. Hakusema nimkosee mfalme, hakusema nikosee wazazi wangu, hakusema nikosee watu. Alisema siwezi kutenda neno hili nimkosee Mungu. Alikuwa na msingi wa maisha yake mwenyewe, anataka maisha yake, roho yake iende imuone Mungu. Amen. Tusomee tena.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Kile ambacho hukitaki utakuta ndicho kitakachokufuata. Hutaki aibu, utaona wafuatwa na aibu, wataka hutaki. Yale yatakayokufuata ni yale ya aibu aibu, yale yatakayokufikia ni yale ya aibu aibu, na ndio maana huyataki, ndio unajihadhari nayo, lakini unakuta kila wakati ndio yanayokufuata. Hutaki kunenwa vibaya, unakuta ndio yanakufuata. Hutaki watu wakuseme, unakuta ndio yanakufuata. Hutaki watu wakufedheheshe, unakuta ndio yanayokufuata. Amen. Maana ndio unayejihadhari nayo na unashindwa kutenda haki ya Mungu. Na kwa kuwa umezuilika kutenda haki ya Mungu kwa sababu ya uoga, huna kuogopa Mungu, maana Mungu ndiye atakayekusaidia, atakayekuwezesha kutoka kwa ubaya, kutoka kwa aibu, kutoka kwa shida. Lakini wewe waogopa, nitaambiwa vipi? Watu watanisema vipi? Mungu anataka utende haki, uingie kwa haki, ujizoeze kwa haki, umtii Mungu, ili matakwa yako unayoyataka, ya haja zako unazozitaka kwa Mungu. Mungu wa missionary ni mwaminifu. Unapojaliwa kutenda haki, yeye atakujalia kukufikisha kwa zile haki zako. Amen. Kila muongofu ana haki zake, kila Mkristo ana haki zake, lakini utakuta huzifikii unavyotaka, huzifikii unavyopenda, huzifikii. Uko na watoto wako au na mumeo nyumbani, lakini unakuta yale ambayo Mungu anakutaka ufanye kwa huyu mtu, wasikia umuoga, nitafanyaje hili? Siku moja niliambiwa na Mungu nifanye kitu kwa mwenzangu. Nilikuja nikafundishwa na mchungaji maneno ambayo siwezi kuyafanya. Akanifundisha, basi Mungu akaniambia, basi ukifika ufanye hivi, au akiingia ufanye hivi. Basi nikaenda nikakaa siku kama tatu, alafu yeye akaingia. Alivyoingia anauliza, habari ya hapa? Hatuna neno. Habari ya watoto? Watoto ni wazima. Mungu ananisukuma, fanya vile nilivyokuagiza. Kwa sababu sikuwa na msingi, nilishindwa. Amen. Sikuweza. Maana lolote unalolifanya ni una msingi wa hicho kitu. Lakini sasa nikasema nitafanya hivyo, lakini sikuwezeshwa. Nikasikia huzuni, sikuwezeshwa kufanya hivyo. Nikasema ngoja tena nitalifanya. Akakaa, akasafiri, akaenda kuhubiri. Akakaa muda ukaisha, akaja. Nikasema Vyovyote vile ambavyo Mungu alivyoniambia ili niingie katika la Mungu mpaka nifanye hivi. Hata sikuambiwa neno kubwa, niliambiwa tu kwa sababu wewe huna amani na mumeo, akiingia mvue viatu. Amen. Sikuambiwa neno kubwa, mvue viatu. Sasa nikasema hata yeye mwenyewe atasemaje? Unaona uoga unafanya mtu aache ile haki. Sasa atasemaje? Lakini alipoingia tu, alipoketi, mimi nikainama tayari. Nikafungua viatu, nikavua, na huko nikavua, nikamwona na yeye hata ameshangaa, akanyosha mguu, nikavua na soksi, alafu akaniambia Mungu akubariki sana. Amen. Nimetenda haki, sasa napewa baraka. Kutoka wakati ule vile nilivyokuwa, yani simuoni kama mtu, kumbe ilikuwa ndio funguo ya mimi niingie katika neno heshima na utiifu pale nyumbani mwangu. Amen. Nikawezeshwa na Mungu, nikamtukuza Mungu wa missionary. Hata leo sina vita vile nilivyoishi navyo. Nashukuru Mungu, nina amani, ninajua heshima, ninajua utiifu kwa ajili ya mafundisho ya missionary aliyonifundisha, na nikakubali, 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 nikakubali. Hata leo naendelea kukubali kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo wapendwa, uoga unaletwa maana hutaki kumwogopa Mungu. Ndio, kwa sababu hutaki kumwogopa Mungu utashindwa kutenda ile haki, na utaona ufikii kule kutaka kwako, haja zako utaona uzifikii. Lakini atukuzwe Mungu wa mama mwanzilishi ambaye kila wakati anamimina neno lake la kutusongeza kwa Mungu ndani ya mtumishi wake. Naomba tusome Luka mlango wa 6, soma kifungu cha 46 mpaka 49.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokucha gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Amen. Mungu anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtendi yale nisemayo? Mungu anataka tunavyoita Bwana, tuna lile la Mungu, tunatenda lile la Mungu, tunafuata lile la Mungu, tunaamini lile la Mungu, tunaishi kwa lile la Mungu. Lakini anasema mtu yule ambaye anaita Bwana Bwana na hatendi wala hasikii yale Mungu anayotaka ni kama mtu anayejenga nyumba yake lakini hajaichimbia msingi ukaingia ndani. Lakini anapokuwa hajaingiza msingi wake ndani, sasa hiyo nyumba hupatwa na mafuriko makubwa na ikawa na mabaya mengi. Mkristo ni yule aliye na msingi, asiyechukuliwa na lolote. Kukija lolote baya, kukija lolote ovu, kukija yoyote ambalo si la Mungu, yeye hachukuliwi. Ni mtu aliye na msingi, hawezi kushawishika kutenda ubaya, lakini aliye na msingi wake, hata akaambiwa lipi, yeye amesimama. Hata akashawishiwa kwa yapi, yeye amesimama. Hata kukaja la ajabu vipi, yeye ametulia. Lakini yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya ardhi, ni mtu huyo anayejenga nyumba yake juu ya ardhi ndiye anayechukuliwa, ndiye anayechukuliwa na gharika. Kuna gharika ya zinaa, kuna gharika ya uoga, kuna gharika ya uzinifu, kuna gharika ya uongo. Yaani unaacha lililo kweli, wewe unachukuliwa. Amen. Mungu anasema yule aliyejenga nyumba yake akachimba msingi wake kwa ndani, nyumba hiyo imeimarika na haiwezi kuchukuliwa au haiwezi kuangushwa na gharika yoyote inayokuja. Lakini neno hili linanena Mkristo ambaye hana msingi wake, ambaye hajasimama, ambaye yeye hana malengo kwa Mungu. Yusufu akawa na msingi wake mwenyewe, ameamua, amechagua kwamba mimi sitazini.
Lakini kwa sababu yeye hakuwa na shaka yoyote, alisema hata kama ni kulaumiwa, kama ni kufutwa kazi, kama ni kufanywa lipi, mimi dhambi hii sitaifanya ili nimkosee Mungu. Ndio leo tunaambiwa kuna Mkristo ambaye ameokoka lakini amejiweka hivi hivi, anachukuliwa na lolote. Akishawishiwa, kuna nabii aliyekuja, yeye anachukuliwa tayari. Kuna mwombezi aliyekuja, yeye anachukuliwa tayari. Lakini Mkristo aliyefanya msingi moyoni mwake na kuamini Mungu ndiye huyu wa missionary aliyeniokoa, aliyeniita, niko hapa mpaka siku zangu ziishe. Amen. Huyu ni mwongofu aliye na msingi, hachukuliwi na lolote, haendi kwa lolote, hata dhambi au mwili ukimshawishi kwa yapi, yeye amesimama, anajua kwamba huu mwili hauwezi kutii, ni mimi mwenyewe niutiishe kwa jina la Yesu. Amen. Soma tena.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokucha gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Mkristo ambaye amejenga nyumba yake au wokovu wake ameweka juu ya wenzake au ameweka juu ya mhubiri, hana kusimama yeye mwenyewe. Ndugu yangu mmoja alikuwa ameolewa na harusi nzuri sana. Yeye akawa hapendi Mungu. Alipofungwa harusi akakaa akamshangaza huyu mwenzake, anamuuliza, wewe mbona huombi? Akamwambia, mimi siombi, mimi naombewa na mzee Mnyambu. Amen. Akamwambia, mzee Mnyambu ndiye anakuombea? Huwezi kuomba wewe mwenyewe, huna haja hata kule kutubu mbele za Mungu, wewe huwezi, wasema unaombewa. Basi aliendelea hivyo, dada yule haombi, dada yule haombi, dada yule haombi. Kumbe lile neno mumeo ameliweka moyoni. Mungu akamwita mzee Mnyambu. Alipomwita akamwona bado haombi, akamuuliza, sasa mzee Mnyambu aliaga, Mungu alimuita, na hivi huombi, utasaidiwa na kitu gani? Yule dada akamwambia, achana na mimi. Angalia, ni mwongofu lakini hana msingi, hata maombi hana, maombi hawezi, anasema anaombewa na mhubiri. Sasa unakuta mtu kama huyu anaweza akachukuliwa na neno lolote, ubaya wowote, shida yoyote, upungufu wowote, unaweza ukamchukua, maana hana msingi. Mungu anasema umheshimu mumeo, umheshimu mzazi, umtii mzazi. Lakini utakuta wewe wachukuliwa, mwenzako anakuambia, wewe bwana twende, hata haya hayasumbui, akija utakuja umuombe msamaha. Wachukuliwa tayari, unaondoka. Kama mimi nilikuwa sina msingi katika kuheshimu mzazi. Mzazi anaponipangia kazi, mimi nasikia ananionea, hanipendi. Siku moja mama akaniambia, utwange, usage, uteke maji, utafute mboga. Nikatwanga, nikaanika mahindi yangu, nikachukua chombo naenda kuteka maji. Hiyo njia ninayopitia ni kuna nyumba ya baba mkubwa hapo. Nikaingia nikabisha, nikakuta mama mkubwa hapo ndani. Nikamsalimia. Akaniambia, karibu mama, tunakunywa chai. Nikamwambia, mimi nimekunywa kitambo na ninaenda kuteka maji, maana kuna kazi ambazo nimepangiwa na mzazi. Yule mama akaniambia, akatoka nje sasa. Akaniambia, mbona mamako anakutesa hivi? Hivi umetwanga Na hivi anataka kuteka maji ujaze alafu usage tena alafu utafute mboga Mbona mamako anakutesa hivi? Mbona mama anakutesa hivi? Sasa mimi namsikiliza yule mama. Alikuwa hajazaa mtoto wa kike, alijaliwa watoto wa kiume wote. Akasema, mimi sahi Mungu anijalie Nipate mtoto wangu wa kike, siwezi kumtesa vile mama yako anavyokutesa. Basi kwa sababu sina msingi wa kumheshimu mama, kumtii mama, nikachukuliwa tayari. Nikasema kumbe mama ananitesa, hata watu wanaona, hata mama mkubwa ananihurumia. Ndugu zangu, nilienda nikateka maji, lakini kusaga, kutafuta mboga sikutafuta. Nilisema nimejua nateswa. Nikachukuliwa neno nikaacha kutii mama, kuheshimu mama, maana nilikuwa sijafanya msingi mpaka nimheshimu mama, mpaka nimtambue mama, mpaka nimtii mama. Nikachukuliwa kazi za mama nikaziacha. Alipokuja akaniambia, ehe, umesaga? Nimesaga, nimetwanga mama, na maji nimeteka. Kusaga nikamuuliza, hata kusaga nilikuwa nisage mimi tena? Na mboga, hata mboga nilikuwa nitafute mimi tena? Lakini namuuliza vile kukataa asione kwamba nimekosa kufanya kwa nini, lakini naelewa mimi nimeambiwa, moyoni namalizia, moyoni mwangu namalizia kwamba nimeambiwa nateswa, na mimi sitakubali kuendelea kuteswa na huku watu wanaona. Wapendwa, niliingia katika shida, maana kuanzia hapo nilianza kusumbuana na mzazi. Atakavyoniambia sivyo nitakavyofanya, atakavyoniambia sivyo nitakavyofanya. Nilipopata wokovu huu wa missionary, mtu wa Mungu, missionary nikamsikia akihubiri neno heshima kwa mzazi. Nikajikuta mimi sikuwa na heshima kwa huyu mama, na nikaonyeshwa vile nilivyopoteza ile heshima. Nilipomwendea missionary, mtu wa Mungu, nikamweleza vile mama mkubwa alivyonieleza, alafu mimi nikakubali. Akaniambia, mtoto pole. Yule mama alikuwa na kijicho, vile unavyomsaidia mzazi na yeye msaada ule hauoni. Sasa akawa na kijicho, ndipo akakwambia maneno yale, akijua wewe ni mtoto mdogo atakuchanganya, ukachanganyikiwa, ndio maana ukaacha. Nikamwambia kutoka siku ile mimi nimesumbuana na mzazi wangu mama sana. Amen. Unaona, kama ningekuwa nina msingi, huyu ni mzazi wangu, lolote analoniambia, lolote atakaloniambia. Ndio unakuta hata leo kuna wengi wanachukuliwa, mtoto anaagizwa na mzazi, sivyo atakavyofanya, anachukuliwa na wenzake, anaenda kwa njia zisizofaa, anaenda kwa mwenendo usiofaa, anaenda kwa tabia zisizofaa. Mzazi anashangaa, mwanangu amebadilika hivi kwa nini? Hakuwa na msingi wa maisha yake mwenyewe au moyoni mwake kujua huyu ni mzazi, ni haki ni kila mzazi kuliko la mwingine. Amen. Anachukuliwa na unakuta mtoto anafanya tabia ambayo sio. Mkristo ameokoka, yuko hapa kwa Mungu, kwa mama mwanzilishi, lakini unamkuta anachukuliwa. Unakuta wadada waliookoka wanasikiliza watu wasioamini. Hata wengi wanakataa huu uzazi. Amechukuliwa naye anasema, miaka ya leo maisha ni mabaya, maisha ni magumu, nitazaazaa mpaka saa ngapi? Unaona mwongofu naye amechukuliwa, ameanza kukataa uzazi, ameanza kupanga, ameanza kuchukia. Hivyo ndivyo vita vimeanza nyumbani, maana hana msingi wake mwenyewe. Amen. Je, wapendwa, tuko pamoja au mmeniacha? Mtu ambaye hana msingi anachukuliwa. Unakuta mwongofu yeye naye anadunga sindano, yeye naye anameza tembe, maana hana msingi wake mwenyewe. Mimi nilipoolewa ndio huu mpango wa family planning ndio naanza. Sasa mimi Mungu wa missionary alinisaidia, nikasema mimi nitazaa wale watoto wote Mungu alionipangia kuwazaa. Mimi nitazaa wote. Basi nikaamini hilo neno. Hata nikisikia watu wanazungumza mimi hata sisikilizi. Nikasikia watu wanasema mimi hata sina habari nayo. Nikasema mimi ninazaa watoto wale Mungu alionipangia. Basi Mungu akanijalia nikaanza kuzaa. Nikazaa wa kwanza, nikakaa miaka 3, nikazaa wa pili, Kakaa miaka 2, kazaa watatu, nikakaa, nikazaa mwingine, nikazaa mwingine mpaka watoto watano. Walipofika watano, basi mimi nikaona nimemaliza. Nikakaa, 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 nikakaa miaka 10. Huu wa 10 huu ukiwa unaendelea kumalizika, mchungaji akaja akasimama hapa akasema, kuna watu ambao wamesimama matumbo yao hawazai. Leo nitawaombea waweke mkono pamoja. Mimi nikasema sasa mimi washike matumbo yao. Nikasema sasa mimi miaka 10 hata mtoto mwenyewe ameingia shule, hata sina sare shule. Nikasema mimi sitashika tumbo, ngoja nijaribu kwa kushika mkono. Basi nikajaribu. Nilipojaribu, Mungu wa mama mwanzilishi akasikia. Amen. Maana Mungu anasema kama hamwamini nijaribuni. Basi mimi nikajaribu. Amen. Basi nilipoweka mikono, Mungu akanijalia nikapata mimba. Nilipopata mimba sikuijua, sikuielewa mpaka nikafika miezi 6. Mtoto anacheza sasa. Ndio nikaelewa, niko hivi. Nikaja kwa mtumishi wa Mungu mchungaji. Nikamwambia, baba mtu wa Mungu, nashukuru Mungu wa missionary alisikia maombi, hata mimi hivi hapa nilipo ulivyotuombea matumbo yaliyosimama, mimi nami hivi nina mimba ya miezi 6. Na hata haionekani. Baba, nashukuru kwa maombi. Akasema basi hiyo ni ishara. Basi mimi nikasema hili ni jina nimepewa tayari. Huyu mtoto nikimzaa nitamuita Ishara, tena Mungu nijalie au wa kiume nimuite Ishara Moses, huyu mtu wa Mungu. Amen. Wapendwa, Mungu alisikia maombi. Nikazaa mwanangu akawa ni wa kiume, nikamuita Ishara Moses, mtu wa Mungu, mchungaji. Amen. Niko pale mtu ambaye ni mwongofu na hana msingi. Kama vile tunavyoambiwa, mtu akitaka kujenga nyumba ya kudumu, nyumba nzuri ambayo haiwezi kuondoka na gharika ya maji, ni yule ambaye anachimba msingi na wa ndani tena uliosimama. Ndipo ninasema unakuta waongofu wanachukuliwa, wanasema mimi nami maisha ya leo, hata kama kuna Mungu, hata kama tunaombewa, lakini mtu ni mpaka ajipange. Mmoja nikamsikia akisema, unazaa watoto wengi kwani utawapeleka bucha? Amen. Sikia lugha kama hiyo. Amechukuliwa, maana yeye ni mwongofu ambaye hajafanya msingi wake mwenyewe binafsi, ndio anashiriki maneno yasiyookoa, maneno ambayo ni kinyume cha Mungu. Mungu hapendezwi, haelewi huko kupanga ni kama uuaji, yeye haelewi. Lakini ukisema mimi msingi wangu ni huu, mimi nami nikasema mimi wangu nitazaa mpaka waishi, na nikazaa mpaka waishi, wakaisha. Ikawa nina watoto wangu 6, ndio Mungu alionipangia, wavulana 3, wasichana 3. Mungu akamaliza kazi kufikia hapo. Amen. Ndugu zangu, kwa jina la Yesu, je, wewe ni mwongofu uliye na msingi? Je, una msingi katika wokovu wako? Au ni dada na ndugu wa kuchukuliwa na hili na hili au na ya ulimwengu yanayokuja? Mungu anapendezwa na dada yule na ndugu yule ambaye ana msingi wake mwenyewe. Unakuta mtu anaambiwa, we hali hii hela umeenda ukaombewa. Haya, mtu huyu ana msingi kweli? Mbona hata kuombewa anafanya kuagizwa, anafanya kukumbushwa, anafanya kuambiwa. Mtu aliye na msingi wake mwenyewe na wokovu wake mwenyewe anajua, hii hali nilionayo, naenda nione watu wa Mungu, naenda nione wahubiri. Lakini anafanya kusukumwa, anafanya kuambiwa. Hata mwingine anasema, mimi nimefanya kuambiwa nije. Hana msingi wake mwenyewe, ana mambo yake mwenyewe. Ndio nakuta anasukwasukwa. Gharika yoyote itakayekuja ya ulimwengu huu itambeba. Gharika ya dhambi ikija inambeba. Uzuri fulani wa dunia hii unambeba, maana hana msingi wake mwenyewe. Amen. Dada mmoja katika Biblia akasikia Yesu yuko mahala anaombea watu wakipona.
Vipofu, viwete, akasikia habari nyingi za huyo Yesu. Yeye akaamua moyoni mwake, maana alikuwa na msingi wake, akasema mimi naenda. Ninaenda kwa huyu Yesu na nina hakika hata kama watu wana umati gani, mimi nina hakika nikifika hapo mpaka nipone kwa jina la huyo Yesu. Hebu tusome Luka 8:43 mpaka 44.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Watu wanaombea, wamepata habari Yesu mwana wa Mungu yuko mahala anaombea watu. Yeye naye akasema mimi naenda. Akaenda akajiongoza, akaenda akafika, akakuta umati ni mkubwa. Yeye akasema, watu ni wengi, lakini mimi sina haja niombee, mimi nataka tu niguse hili vazi lake. Alitoka huko kwao na msingi wake mwenyewe ya jinsi atakavyopona. Basi yule mama alinyapanyapa, akisukuma watu, akisukuma watu, akisukuma watu, mpaka akaona hapa nilipofika nikinyosha mkono nitamfikia Yesu. Akaenda akanyosha mkono wake, akafikia vazi la Yesu, akagusa. Biblia inasema zile damu zikakoma. Yeye akashangaa, chemchemi hii imeniondokea miaka 12, sijaombewa, lakini nilivyoghairi kwamba naja kushika lile vazi. Alipolishika, chemchemu ya damu ilikauka. Yeye akarudi nyuma, anaondoka. Yesu akaanza, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Wanafunzi anamwambia Yesu, Bwana, umati ni mkubwa mno, ndio maana sasa watu wanasukuma, ndio maana wamefika kwa. Asema, mimi sijaguswa kwa namna hiyo, ati ya kusukumwa au ya kuguswa na mtu na mwili wake au na mkono wake. Nguvu zimenitoka, ni nani amenigusa? Yule mama amefika katikati ya umati akitaka kutoka, akasema kumbe haguswi. Anasema nguvu zimemtoka, nguvu zimemtoka, ni lazima, maana hata mimi chemchemi ya damu imekauka, nguvu zitamtoka kweli. Biblia inasema akarudi pole pole tena, akienda akitetemeka, akamwambia Bwana, ni mimi niliyekugusa, mwanamke ambaye niligharamika kwa pesa nyingi, kwa gharama nyingi, huku na kule, nikitafuta amani, nikitafuta uzima, lakini nilipokuja nikakugusa, chemichemi ya miaka 12 imekoma hapo kwa hapo. Amen. Yesu akashangaa na imani ya yule mama, akafurahia imani ya yule mama. Angalia wapendwa, msingi wako mwenyewe, uamuzi wako mwenyewe wa wokovu ndio utakufikisha kwa Mungu, ndio utakufikisha kwa haja zako. Kama msichana, hata mimi nilikuja hapa nikiwa msichana. Amen. Nilikuwa msichana tena mdogo. Nilikuja hapa nikiwa msichana. Haya ukisema ati haviwezekani mtoto msichana kutulia, mtoto msichana kukaa, mimi mbona niliajaliwa? Maana nilimsikiliza mtumishi wa Mungu missionary na nikapenda yale mafundisho. Mimi nilikuwa hata wakati mwingine naenda kuhubiri, ikiwa gari limejaa, basi kondakta anamwambia, kama ni kijana alikuwa ameketi, wewe simama umpishe huyu mama. Maana nilikuwa na bundi bundi wa mwili naonekana kama mama. Basi nikiitwa mama, mimi nilikuwa nafurahia. Sisikii kusema mbona naitwa mama na mimi ni msichana. Nilikuwa nafurahia maana najua mama ni mtu wa kuheshimiwa, hawezi kuchezewa, hawezi kutaniwa, hawezi kufanyiwa mizaa. Amen. Nikawa nafurahia. Basi nikapenda vile. Hata wakati mimi nilifanya kuja kugudushwa na barua ya uchumba, nikamwambia missionary, missionary, mimi sikuja kuolewa. Nilikuja nikusaidie kazi, mimi sitaki kuolewa. Kwa nini? Nilikuja kuhubiri mimi. Akaniambia enda uwaze lililo la kishetani ulete nikuombee. Nikamwambia yote ni ya Mungu, lakini mimi nilikuja kuhubiri, nasikia kuhubiri, usichana Haunisumbui, haunitatizi. Mungu alinijalia kufanya msingi kwa ajili ya neno la Mungu ndani ya mtumishi wake missionary. Amen. Nikashinda, nikashinda, nikawa na amani, sisumbuki, sihangaiki. Poleni, nakumbuka siku moja nikaenda kwa missionary kutoa ripoti ya kanisa. Nikamwambia pale nilipoenda, hata nakumbuka ilikuwa ni VOK. Nikamwelezea, nikamwambia kijana mmoja amekuja akasema ameanguka, msichana mmoja naye amesema ameanguka. Sasa mimi namwambia missionary kwa kusikitika, hata niliposikia vile nikasikitika. Hapo hapo nikitoa ripoti, missionary akaniongoza, alafu nikamuuliza, hawa wanaoanguka mtu wa Mungu wanaangushwa na nini? Akaniambia, amuka uende usiulize ugonjwa. Huo ni ugonjwa, wenzako wameshindwa hata wameanguka, wewe umewaongoza watoke kwa njia hizo, wewe uliza ugonjwa. Amka, enda zako. Kaa hivyo kama mtoto mdogo, hujui kitu. Wapendwa, nikaushinda usichana mpaka leo. Amen. Kufanya msingi tu, wewe mwenyewe kuchagua, kuamua, kutaka, huko ndiko kufanya msingi. Utake mwenyewe useme mimi sitaki nimkosee Mungu, nikosee wazazi wangu, nimkosee Mungu, nikosee wazazi wangu. Yule mama akafanya msingi wake, watu wanaombewa wakipata, mimi ninaenda niguse. Na wewe nawe kaa kwa Mungu, ukifanya uamuzi wako, ukisema watu wataenda wapi, waende wapi, wafanye nini, mimi niko hapa kwa Mungu wa missionary. Mimi wapendwa, niko hapa kwa Mungu wa missionary. Kuna lipi? Kuna lipi? Kuna lipi? Nilikuja peke yangu mji huu kwa mtu wa Mungu, hakuna atakayenishawishi kuondoka kwa jina la Yesu. Amen. Nishawishiwa kwa nini? Na nina msingi wangu mwenyewe. Nilikuja peke yangu, sikushikwa mkono na mtu. Leo ati kumeinuka kitu, ati mimi nishawishike niseme a a a. Mchungaji wa Bwana akaja akafundisha, akasema nilikuwa na wenzangu, lakini tukawa tufanya dhambi ya kunungunika. Niliposikia injili nikaamua nikaacha. Mimi nami nikasikia ile neno, na mimi nikachagua, nikasema ni kweli. Hata mimi huwa nikikaa na wenzangu nanungunika. Niliitwa na nani hapa? Ni nani aliyenilazimisha kuja hapa? Ni nani aliyenilazimisha kuhubiri? Wapendwa, nikafanya uamuzi. Hata leo nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Kuna hali ipi? Kuna hali ipi? Kuna hali ipi? Ninajua suluhisho la shida zote ni kwa Mungu. Amen. Maana siwezi kujiokoa mwenyewe, au kwa ni Mungu. Na suluhisho la shida zote ni kwa Mungu. Lakini kunungunika ndipo wajiweka mbali na Mungu. Kuteta wajiweka mbali na Mungu. Maana huyu Mungu ni Mungu wa amani, na wewe unaacha amani, maana wewe wokovu wako hauna msingi, ni wa juu juu, ndio wakuta kila gharika inayokuja inakuchukua. Yule mama akawa na msingi wake, akaamua akasema, mimi watu na waombewe, hata nimfikie Yesu nitamfikia saa ngapi? Ndio aniombee, mimi naenda nishike. Na wewe fanya uamuzi wako wa kukaa hapa kwa Mungu wa missionary, uwe na uamuzi wako mwenyewe. Wajao wanakuja wananena nini, lakini wewe una msingi wako. Lakini wewe uko hapa, watu wanadungwa sindano wasioamini, wewe nao wadungwa ya uzazi. Watu wanameza tembe, wewe nawe wameza tembe kwa sababu ya uzazi. Unapinga Mungu. Tena hawa ulionao wakianza kusumbuka, wakaanza kuteseka, hutaki tena wateseke. Na ulishukuliwa na gharika ndiyo iliyo na hayo magonjwa. Amen. Ndugu zangu wapendwa, na wasi kwa jina la Yesu, fanya msingi wako mwenyewe wa wokovu. Usio mwongofu wa juu juu wa kuchukuliwa na lile na lile. Kuchukuliwa, oh fulani amesema, oh vimesemwa hivi, oh kumetokea hivi. Fanya msingi wako mwenyewe. Ulikuja na nani? Uliitwa na nani? Ulishikwa mkono na nani? Mimi nina uamuzi wangu mwenyewe. Nilishikwa na Mungu mwenyewe, ndiye aliyeniita, ndiye aliyenileta hapa, niko hapa mpaka leo. Amen. Nilipoolewa, wazazi wangu wa mume wakaona wamepata mkaza mwana wa kwenda kulima. Nilipozaa mtoto wa kwanza, mama huyo akaja kushika mtoto tena, akakaa na mimi sana. Baadaye nilipomaliza akamwambia mwanawe, Sasa nashukuru Mungu, mwanangu amejifungua vizuri, amepata nguvu. Naomba niende naye, kwa sababu mimi ni kimbelembele sana, nikataka kujibu lakini nikasema tena hili swali si langu. Amen. Mwenzangu akajibu akamwambia, mama, kwa hilo naomba unielewe kuanzia saa hii. Huyo mke wangu nilimuoa mwenyewe, mahari ni yangu mwenyewe, hata si ya mzazi. Hata nyinyi mlikuja sikia na waeleza nina harusi, kila kitu kimefanywa. Kwa hivyo huyu haendi popote. Mwana wa watu huyu nilimkuta akihubiri. Hata mimi niliye hapa mumewe sina mamlaka ya kumwachisha kuhubiri ati namtia kwa kazi yangu yoyote. Huyu yuko hapa, ni yeye mwenyewe aamue, asikie kuitulia kwa Mungu, kufanya kazi mpaka atakavyomaliza mwenyewe vile anataka. Ndio aniona niko hapa. Amen. Ndio aniona niko hapa. Maana alivyonichumbia nilimwambia mimi haja yangu ni kazi ya Mungu. Kama kuna ruhusa ya kazi ya Mungu popote pale nitakapoambiwa naenda au nikiambiwa toka pale enda pale, haja yangu tupatane kwa kazi ya Mungu. Akasema mimi sina shaka. Kutoka siku nikamsikia mwenyewe akiambia wazazi wake, hata mimi mumewe sina mamlaka na huyu. Mimi nikimuona nilimkuta akihubiri, hata mimi sina mamlaka na huyu hata kesho. Na ni kweli hana mamlaka, Mungu ndiye mwenye mamlaka na mimi hata kesho. Na nyumbani kuna amani, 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 amani nyingi, kwa sababu kulikuwa na msingi kutoka mwanzo. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu Mkristo asiye na msingi, asiye na lake mwenyewe, anasema nimeambiwa, anasema fulani amenisababisha, fulani amenifanya nikaanguka, nimeanguka kwa uzinifu kwa sababu ya fulani. Wao waingia au waendeleza dhambi ya Adamu, lakini ungesema ni mimi mwenyewe sina msingi wa wokovu, au mimi mwenyewe sina chaguo la wokovu. Ndio maana wachukuliwa ukienda ukienda, ukipelekwa huku na huku. Lakini aliye na msingi, nimekwambia hata kama wewe ni msichana, mimi nami nilikuwa msichana, nikihubiri, nikiona vijana, nikiona wasichana, nikiona watu wazima, Mungu wa missionary alinisaidia, maana nilikuwa nimechagua na nikachagua, nimechagua mpaka kesho. Amen. Hakuna kitakachonishukua huku na huku. Kwa hivyo wapendwa, lengo langu jioni ya leo, kule kuita Bwana hakutoshi. Mungu anasema uwe unasikia tena unatenda yale asemayo. Mtu ambaye anaita Bwana Bwana na hatendi yale Mungu anasema, amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya ardhi, haikuwa na msingi. Kwa hivyo wewe mwenyewe unajielewa, wewe ni mtu uliye na msingi, wewe ni mtu uliye na chaguo, wewe ni mtu uliye na uamuzi. Wajielewa mwenyewe kinachokuchukua, kila kisulisuli, kila gharika inayokuja inakubeba, unajua mwenyewe mimi sina msingi katika wokovu wangu. Amen. Sijapata msingi katika wokovu wangu. Sijapata kusimamia wokovu wangu. Ni mtu wa kusukwa huku na huku. Mtu umeolewa, unajua majukumu yako, lakini mpaka uulizwe, mbona nguo hizi hazijafulika? Mbona kitu hiki hakijafanyika? Si hili ni lako? Mimi nilimsikiliza missionary. Siku moja alisimama akasema, mimi nashangaa, utaona dada anasumbuka, anateseka, ukiuliza kwa habari ya maisha nyumbani mwake, anasema mzee nyumbani hakuna shida, maana mimi namfulia ndugu, nampikia, namfanyia kila kitu. Kwa hivyo nashangaa ni kwa nini kuko hivyo, maana hakuna lolote. Missionary akasema, acheni niwaambie leo, wewe ndugu, kuleta chakula na kazi na pesa na kumvisha mkeo na kumtunza kwa hali yoyote, si kwamba huko ndiko kupenda. Amen. Mimi nilikuwa pale nikashangaa. Na wewe dada, kusonga sima na kufua nguo na kupeleka maji bafu, si kwamba huko ndiko kutii.
Mimi ninaona huko ndiko kutii. Ni kupi? Akasema kutii ni kwingine na kupenda ni kwingine. Kutunza mkeo au kununua nguo, kuleta chakula, kumtunza kwa hali yoyote, hiyo ni kazi yako mume uifanye. Na huko kupika na kufua nguo na kumtunza mume kwa lolote, huko hiyo ni kazi yako dada uifanye. Huko si kwa kutii. Kutii ni neno lingine. Wapendwa, nilikuwa na kitambaa changu kama vile nilivyofunga, nikafinika sikio, nilikiinua nisikilize. Amen. Maana mimi nilifikiri kutii mume ni kule kumpikia, kumfulia nguo, kumfanya awe msafi kwa lolote lile na kumsikiliza vile anataka. Akasema hizi ni kazi zako wewe dada kwa mumeo. Na huku kuleta nguo na chakula na pesa, kutunza mkeo kwa hali yoyote, huko ni sio kupenda. Basi akafundisha, nikaelewa. Nilivyoelewa mpaka hapa nilipofika, hakuna wakati naulizwa hizi nguo mbona ni chafu, mbona hazijapigwa pasi, mbona hali hii iko vipi? Mungu wa missionary nisaidia, nikaelewa kutii ni kitu gani. Amen. Nikaelewa, niliambia hizi ni kazi zangu, si niulizwe mbona ni chafu, mbona hazijakawa hivi, mbona hazijakuwa hivi, mbona hazijawekwa pasi, hazijapigwa pasi, mbona bado ziko pale kwa hali ya kuwa hazijafuliwa. Nikafundishwa hizi ni kazi, na kutii nako nikafundishwa. Naenda mbele nayo mpaka leo ndani ya mtumishi wa Mungu huyu tuliye naye, na yeye naye ananifundisha, namsikia, namfuata kwa kila jambo. Amen. Ni wewe uchague mwenyewe, ni wewe ufanye msingi wako mwenyewe wa wokovu. Hakuna kitu kitakacho kusukasuka, hakuna hali itakayo kusukasuka, maana umefanya msingi wako kama yule mama aliyekuwa anamwaikwa na damu, akasema mimi naenda shika vazi peke yake. Msingi wa tofauti huo, na wewe fanya wako tofauti, ushikamane na yote. Mtu wa Mungu anayetufundisha ni ya pekee, ni ya ajabu. Walio mbali, walio karibu wanafaulu. Wewe uliye hapa hedikota una mateso, una kilio, una shida ile, una shida ile. Jioni ya leo Mungu anataka uchimbe msingi wako wa wokovu kwa ndani, usije ukachukuliwa na gharika ya aina yoyote. Naomba wapendwa, kwa jina la Yesu tusimame, tufunge macho. Mpendwa, hilo ndilo la Mungu jioni ya leo. Mkristo ambaye hana msingi wa wokovu, hajasimamia wokovu, ni mtu wa kuchukuliwa na lolote. Hata zinaa unajikuta umeenda ukaangukia hiyo zinaa. Wewe unakuja unatubu, na si kwamba umetubu hivyo ndivyo umegeuka. Wewe ni kwa sababu unajua sivyo vinavyohubiriwa, lakini moyoni haujafanya msingi. Kesho unajikuta waenda pale pale, kesho unajikuta hali ni hiyo hiyo. Mungu anakutakia jioni ya leo utoke kwa huo uchafu, utoke kwa huo ubaya, utoke kwa hizo gharika zinazokubeba kila wakati. Utague wokovu wako mwenyewe kwa undani mwingi, umpende Mungu, ufanye uchaguzi ili usichukuliwe na gharika ya dunia hii yoyote, ya ulimwengu huu yoyote. Mungu anataka uwe na wokovu ulio na msingi imara, usiochukuliwa na uzuri wowote na hali yoyote ya ulimwengu huu, au kukutoa kwa imani, au kukutoa kwa maongozi, au kukutoa katika kweli. Mungu anataka uwe na msingi katika wokovu wako. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana, ninakutukuza jioni ya leo, maana Bwana watu wako unawajua vyema Bwana kuliko wao wenyewe, unawaelewa Mungu wa mama mwanzilishi. Ndio maana umewaona Bwana hawana msingi Mwokozi, wanachukuliwa na gharika ya aina yoyote ile Bwana. Hata wokovu ni wa nusu nusu, wokovu ni wa vuguvugu. Bwana Yesu, jioni ya leo umeona ni vyema Bwana kila mmoja umjalie kufahamu, kuelewa, awe na msingi thabiti katika wokovu wake Bwana, ili asichukuliwe na lolote lile la ulimwengu huu, ili Mwokozi upate kutukuzwa katika maisha kila mmoja. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Bwana Kwa ajili ya elimu yako kutoka kwako Bwana, maana umewajua, umewaelewa vile walivyo mbele zako, havifai Bwana Yesu, havipendezi. Ajalie Bwana kila mmoja kila wakati kutoka jioni ya leo, Bwana awe na msingi wa wokovu ulio imara, wa kukataa dhambi, wa kukataa ubaya, wa kukataa uchafu, wa kukataa uchafu wa aina yoyote, ili Bwana ukatukuzwe katika maisha yake. Asante Bwana Yesu, maana watu wako watakapokujia wenyewe kwa vinywa vyao, Bwana utawajalia kukataa kukaa katika ardhi, wawe na wokovu uliochimbika ndani, wa kukupenda na kukuheshimu na kukutambua na kukuogopa, ili ukatukuzwe maishani mwao Bwana. Wapendwa ni wapendao kwa jina la Yesu, tunaenda kuomba, mlombe Mungu akujalie kuwa na msingi wa wokovu wako mwenyewe, gharika yoyote haitakuchukua. Tuombe wapendwa kwa jina la Yesu. Asante Baba. Mungu mtakatifu, Baba mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana, ndipo Bwana umetutoa, ndipo Bwana umetuokoa, ndipo Bwana umetusimama, ndipo Bwana unatuinua. Hatuna Bwana msingi mbele zako Bwana, ndipo twachukuliwa huzuni yako, twachukuliwa na kila hali. Bwana Yesu akutukuza wewe. Ajalie Bwana kila mmoja, ajalie Bwana watu wako, ajalie Bwana kanisa lako, Baba kila mmoja mpe uamuzi wa kuwa na moyo wako ulio na msingi Bwana, kuwa na wokovu ulio na msingi rohoni, kuwa na wokovu ulio na msingi thabiti, ili Bwana Yesu achukuliwe mwenyewe kule, ili Bwana ukatukuzwe maishani mwa watu wako. Baba ukatukuzwe mfalme, nakubali na wewe Bwana, nakubali na kanisa lako, nakubali na tenda ile, nakubali na mfalme,
Asante.
Wapendwa, Mungu awabariki sana. Tukae. Mtumishi wa Mungu, asante. Mungu akubariki sana.
Asante. Amen. Nimekwambia hutatoka hapa kitupu. Hata mimi sitoki kitupu. Asante sana. Hallelujah. Tufunge macho, dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Ulivyo mkuu umetuleta Baba kwa ajili ya upendo ule mkuu Baba usiokuwa na mwisho kama mwisho wa bahari. Asante Baba, maana hakika hukutuleta bure, ulikuwa na makusudi na lengo Baba juu ya maisha yetu na roho zetu Baba. Ninakushukuru jinsi ulivyomtumia mtumishi wako Baba, vilivyo umemjalia roho wako Bwana wa kuona ndani yaliyofichika Baba kwa ajili yetu. Asante Baba kwa kututia nguvu na kutuokoa, Mungu wa mwanzilishi, maana umetuponya hakika, umetupa Bwana kuvuka majaribu ya kila aina kwa kutupa Baba Kuwa na wokovu wenye msingi Baba wa ndani. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana hakika Bwana hututuleta bure. Mungu wa mwanzilishi ulikuwa Baba na makusudi na lengo. Jina lako Baba litukuzwe, maana yule ambaye Baba amekuja ana udhaifu wa kila aina, hakika Baba akitoka mahali hapa amepona hakika. Asante Baba kwa utukufu wako. Asante Baba kwa neno lako ambayo ni elimu inayotoka na Baba kwa Biblia. Na umesema ya kwamba Bwana utusiache, maana Baba ndio uzima wetu. Nasema asante kwa baraka zako Baba za neno lako. Nashukuru kwa kutenda na kutimiza nyumba ya mwanzilishi wetu. Baba, nenda kaifinike na utukufu wako. Nenda Baba kaivivie na uvivio wako Bwana. Tena Baba kazidi kumkumbuka mama yetu Sidi, kazidi Baba kumpigia vita Bwana vilivyo ndani ya mwili wake. Wewe ni mponyaji, wewe ni daktari Baba wa madaktari wote. Asante kwa kutenda na kutimiza. Tunapofumukana Baba, tufumukane mili, roho zetu Baba zikazidi kutafakari hili neno, maana ni uzima wetu tena ni usalama wetu. Nimeomba machache Baba, nikisadiki mengi kupitia kwako Mungu, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu. Asante Mungu.
Amen. Asante.
Oh, asante Yesu. Hallelujah.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Njoo kwake leo, lete matatizo.